Unatofautishaje kanisa hili na kanisa hili? Kupitia mahubiri, kupitia nyimbo ama kupitia nini?
Oh, kitu ambayo pekee naweza nikatofautisha dhehebu ni kulingana na taratibu zao za kuabudu, na sana sana na taratibu zao za kuabudu, uko naona eh? Ehe, ambapo ndani katika kuabudu wanakutana masuala ya ibada, utaratibu wa ibada, uko naona eh?
Ndio.
Kuna makanisa zenye wanakuaga na ibada ambazo zinakuwa na mchanganuo, unakuta ibada wa kwanza wangapi, uko naona, na kuna makanisa zingine hasa wa Pentecoste, wenyewe wanakuaga pia na mfumo ya tofauti wa ibada, uko naona wenyewe kule amonaga maswala sijui za ibada ya vijana au sijui ibada aha.
Okay. Ni wote.
Mara nyingi wanakuaga na ibada moya kubwa au mbili, uko naona kubwa ambayo ndani yake unakuta kunakuwa kuna na pembeni yake kunakuwa kuna ibada ya watoto ambao unakuta katika madhehebu nyingine zote.
Ndio.
Nyingine ni utaratibu ya sala, uko naona eh? Ingine unakuta kanisa unakuta zinakuwa zina sheria ama kanuni, uko naona ama amri wa kanisa ambao wanakuwa nazo wanaweza kuwatambua.
Ndio.
Nyingine hata kwa namna ambayo viongozi wa hizo imani ama dini wanakuwa wanafanya kitu gani, wanavala. Na ingine unaweza kukuta waumini wao jinsi ambavyo wanaenenda katika hata namna za uimbaji, unajua kabisa hawa namna fulani. Mfano watu wanasema wanini wa Sabato, kisikia tu nasikia kabisa hawa ni Sabato. Kuna wengine wakima wanasikia kabisa hawa Pentecost. Kuna wengine ukisikia unasikia unajua ni wa nini, wa Katoliki. Hivyo ni kati ya vitu ambavyo unaweza ukatofautisha hawa ni nani.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho kimeibuka siku ya tarehe 5 Januari hii ambapo yes, kundi ambalo linadaiwa kuwa la waumini wa kanisa la Katoliki ambayo inakadiriwa kufika watu zaidi ya 100 lenyewe lilifika katika ubalozi wa Vatican nchini Tanzania na kuweza basi kuwasilisha barua rasmi ya malalamiko dhidi ya viongozi wawili ambao ni waandamizi wa kanisa hilo.
Jana.
Sawa eh? Lakini malalamiko hayo yanawalenga askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Jude Tadeus Ruwa'ichi, yes, pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, huyu unamzungumzia Padri Dr.
Ruwaich. Father Kitima.
Charles Kitima. Sawa eh? Lakini hatua hii imekuja kufuatia kutokuridhishwa kwa baadhi ya waumini na maudhui ya mahubiri ambayo aliweza kutolewa na Kardinali Ruwa'ichi wakati wa misa ya Christmas Disemba 25, ambapo waumini hao walidaiwa kuwa lugha ambayo iliweza kutumika madhabahuni ilikuwa ni mwelekeo wa ukali, lakini pia vitisho na hukumu badala ya kutoa faraja na mafundisho ya upendo. Sawa eh? Kwa hivyo kulikuwa kuna malalamiko kwamba kuwa mimbari imetumika kushambulia waumini waliokuwa wamewasilisha hoja zao kwa balozi wa Vatican hapo awali, lakini jambo ambalo wanadai linakiuka misingi ya kichungaji na heshima ya waumini ndani ya kanisa. Lakini pia malalamiko hayo yanamhusisha pia Padri Dr. Charles Kitima ambaye anadaiwa na kundi hilo la waumini kukiuka misingi ya utumishi wake kwa kujiingiza katika masuala ya kisiasa. Sawa, unatamani kusikia labda hao watu walikuwa wanazungumza nini ambao wametoa hoja hizo, waumini wanaojiita waumini la kanisa Katoliki.
Waumini wa dhehebu kanisa Katoliki. Natamani kusikia.
Okay, sawa, haijakaa in a good nani nini tunaita good what?
Way. Oh, move.
Okay. Mimi nilisikiza kidogo kuhusiana na namna ambavyo kwanza walianza. Unajua, kwa mfano mimi nikizungumza Petit, utasema, au mtu akinizungumzia akaanza na kile kitu ambacho mimi labda napenda kukizungumza, utasema huyu ni Camila kweli alizungumza. Lakini unaona kuna njia nyingine kabisa, huyu sio Camila bwana. Umeelewa? Yani hapana, yani lazima inaleta ukakasi kwa namna ambavyo waliwasilisha mwasilishaji, kwa mimi nilivyoona, na huenda alikuwa hajajipanga ama alikuwa hajui anachokizungumza. Kwanza lile pambio sio la Kikatoliki. Au wewe uliona lile ni la Kikatoliki?
Ni kweli. Labda charismatic.
Nimecheka.
Yes, huenda wale ni Wakatoliki alafu wale wa charismatic.
Charismatic gani? Wapi? Lepepe, wewe uliona kwenye picha gani? Yaani ile nyimbo na namna ambavyo wamerepresent kile ambacho wamekiandika ni kama hakirelate na watu. Unajua ile damdam, Mkatoliki damdam, umeelewa eh? Yaani unajua mtu anapo represent kitu unajua kabisa huyu mwenyewe.
Yeah, unajua watu wengi walipata maswali na kujiuliza juu ya uhalali wa Ukatoliki wao wale watu kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wanaonekana na hata jinsi ambavyo wanazungumza. Kuna maneno yamekala Kikatoliki sana. Uko unaona kuna maneno yamekala Kipentekoste sana. Uko unaona ukisikia mtu anasema Shemas, unajua kabisa huyu mpendwa.
Mpendwa, yes.
Uko unaona kuna maneno ukisikia mtu kila saa anazungumza, ukisikia tu Kristu kidogo ishara msalaba, unajua huyu Katoliki.
Mchungaji.
Uko unaona Sasa au hata mkuta labda hata ile mwenye kuimba imba, yani kuna nyimbo unakuta anakuwa anaimba, unaona kabisa huyu upande gani, uko unaona sila
Katoliki. Yes. Nimeleta mapokeo yetu yapokee, ingawa nimeipata kwako yapokee kwa huruma yako.
uko unaona huyu mtawa.
Umeelewa?
Unaona kabisa huyu mtawa, uko unaona sila yangu msalaba, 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 sila yangu msalaba,
Alafu msalaba, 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 msalaba,
sila yangu msalaba katika mateso.
msalaba katika mateso yako.
Unaona kabisa huyu parokia kiwanja cha ndege, uko unaona
Ndio.
kitu ya namna hiyo. Ukikutana na mwamba mwamba mwamba, unajua kabisa huyu ni mpendwa.
Yeah. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Amna amna sana Anglikana,
Yes, au hakuna Mungu kama wewe.
amna amna sana MKKKT.
Yes.
Uko unaona kuna gap kubwa sana la aina hiyo ya wimbo na Wakatoliki. Sasa wao walionekana kuimba aina hiyo ya wimbo ambao inaonekana ni tofauti, lakini pia hata walipokuwa wakizungumza baadhi ya maneno uko unaona unaona kabisa kuna utofauti.
Yes.
Mfano kushindwa kutamka sawa sawa maneno kama vile walei. Uko unaona, unajua ile baraza la walei wenyewe wanasema ilei.
Walei. Yes.
Maneno kama vile unajua Waroma mara nyingi labda kwa wale ambao wanakuwa ni wadogo, lakini kali jinsi mtu anakuwa huwa hawalitumii neno mimi ni Mroma, huwa wanatumia mimi ni Mkatoliki.
Katoliki, yes.
Sisi wa Katoliki. Kwa, lakini unaona walikuwa wanatumia sana hiyo Mroma, wanakuwa ni mtu ambaye hajakulia katika misingi za kanisa hiyo ya Katoliki.
Roman, yeah.
Kwa kuna vitu kabla ya kwenda kabla ya kuweza kuelekea nini walikuwa wanazungumza ama ujumbe wao walikuwa wamebeba nini, lakini kuna vitu vimeshatengeneza maswali ambayo sasa vinaipunguza nguvu hata ajenda ambayo ama madai zao walikuwa wamefanya kitu gani, walikuwa wamezibeba mbele ya jamii ambao walikuwa wamefanya kitu gani, walikuwa wanafuatilia.
Maswali. Ile point yao, yes. Walitaka kuiwasilisha.
Pengine watu walitegemea pale hata katika namna ya mavazi. Basi tunajua Wakatoliki wanapokuwa na majambo zao, uko naona utakuta labda kuna kitenge cha kiparokia, kuna vile vya WAWATA, uko naona labda t-shirt fulani hivi, labda t-shirt fulani na picha Bikira Maria, uko naona rosari.
Wana vitenge vyao vile. Parokia, ehe, ama nani, Radio Maria hivi, nembo ile.
Lakini sasa uliona wako katika muonekano wa tofauti. Sasa hivyo ni vitu pekee ambavyo vimefanya watu wengi kuto kujikita katika ajenda ama ujumbe ambao walikuwa wanaibeba na kwa tafsiri kwamba uhalali wao hiyo Katoliki wao, je, ni Wakatolike?
Ndio. Kweli?
Uko naona
Yaani tumeconcentrate kwenye kujiuliza hawa ni wenyewe, baada ya kuconcentrate kwenye kile ambacho wao wanakiwasilisha.
Kile ambayo wamekiwasi. Lakini pia ukiwaza mbele zaidi, kwa sisi nilikuwa nimekaa kijua na wazee fulani, ukiwaza mbele zaidi ukienda, yani kuna mtu anasema kwamba yani kama ni script, yani kama ni mpango ulikuwa umepangwa, waliopanga vile hawakufanya vile kwa bahati mbaya wala hawakukosea.
Makusudi?
Yani ile sisi ndio tunaona hawakukosea, ilikuwa yani ilikuwa iwe vile.
Why?
Sasa siwezi kukwambia why,
Ah, sawa. Lakini wewe si utuambie sasa, ndo tunataka kujua.
ili
Mimi hapo swali langu lilikuwa linafuata, okay. Unadhani nani sasa anapaswa kuulizwa kwamba je, hawa ni wenyewe au sio wenyewe, ama nani alikuwa behind the hiki kitu aliyeandaa?
nikwambie why.
Yani tunatamani kujua.
Aliye behind of that issue Mimi naweza nikamtaja moja kwa moja ni yule ambaye pengine
Na
afurahishwi na labda mwenendo mzima wa uongozi wa kiongozi wa baraza ya maaskofu. Huenda wakawa ni Wakatoliki wenyewe. Unajua katika siasa au labda katika uongozi jinsi ambayo ipo, mimi naweza nikaa mfuasi yako, lakini sifurahishwi na jinsi wewe ambayo unafanya kitu gani, unatuongoza wewe hapa katika The Bantu. Sasa mimi siwezi kukwambia direct, naweza labda nikatumia watu wakafikisha ujumbe, lakini mimi na wewe tuko katika nyumba hii, nyumba moja, huenda ikawa hivi. Kwa sababu hii uione kama, yani ukikaa ukitulia uione kama ni vita kati ya Wakatoliki ama vita ambayo inalenga Ukatoliki, ila ni vita ambayo inawalenga viongozi wa Katoliki. Ndio maana umeona ameingizwa Ruwaichi.
Yeah, sure.
Kwa sababu gani? Ruwaichi alionekana kuwajibu wale Wakatoliki waliotoka awali na kuwasema kwamba wao ni na kuwataja kwamba wale ni malofa na nini huko, unaona ndio imeweza kutuleta hapa ambapo tumefanya kitu gani, tumefikia.
Okay. Okay. Unatamani kuona nini labda ufafanuzi zaidi juu ya hiki ama hatua stahiki za kuulizwa kwamba who is behind?
Kwanza madai yao walioyatoa waliyawasilisha katika ubalozi wa Vatican ambao uko hapa nchini Tanzania. Sasa nafikiri labda kuanzia pale tujue walipokea. Kwa sababu kama mnawasilisha, Kwa sababu kitendo wao kufikisha pale, maana yake wanaamini pale ndo mahala sahihi ambako kero zao ama shida zao zinaweza kusikilizwa na pengine kutatuliwa ama kufafanuliwa kile ambacho kimefaje kimetokea.
Vatican, I mean, ubalozi ulipokea.
Kuanzia pale uko naona. Lakini pia nafikiri kitu ingine, nafikiri wasimamizi ama ambao wanatoa vibali vya huduma hizi za kikanisa. Hapa sasa tunaingia kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, na bila shaka wao pia naweza nikaona wanao nafasi ya kuweza kuona basi haya mambo ili yasije kuwa makubwa na pengine pakaingia mvutano ama mzozo ya kiimani baina ya makundi na makundi, wanaweza kaingilia kati kuona namna gani basi wanaweza kutuliza hii kitu na kuiweka sawa sawa.
Okay, sawa.
The Bantu, The Bantu.